Nia njema huonekana kwenye matendo. Nia njema haionekani kwenye maneno. Ili mtu ajulikane kwamba kweli huyu alikuwa na nia njema, ni yale matokeo tutakayoyapata kutoka kwenye maneno yake. Kama ni nia njema, kila mtu atazungumza, hata jambazi naye ana nia njema kuiba. Sijui hata mwizi naye ana nia njema, hata malaya nia yake ni njema sana kuchukua mume wa mtu. Nia yake ni njema kweli, kwa sababu anataka asilale njaa. Yaani hata kahaba naye nia yake ni njema, lakini nia njema hiyo inaenda kutokea wapi? Na ndio maana Biblia ilizungumza kabisa kwamba mtawatambua kwa matunda yao. Kile kinachoenda kutokea ndo kibaya kile. Unakuta kahaba kachukua mume wa mtu, kinachoenda kutokea pale ni yule mke wa mtu kuanza kujinyonga. Sasa tunahitaji kujua nia njema ni ipi.